Ndugu mzazi, ndugu mlezi, hakikisha kwamba unaihesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa. Kivazi ambacho unakivalisha mtoto, mapambo unayomvika mtoto, ni mapambo yanayoendana na dini yake au ni mapambo yanayoendana na jamii yake? Ni mapambo ambayo yatamfanya mtoto aheshimike? Wewe ndiye dhamana na Mwenyezi Mungu atakuuliza kwa lolote litakalotokezea.
Vipindi vilo vizuri vyatupatia elimu na mambo mengi ya kheri katika Uislamu. Wanawake wenye ari wamechukua jukumu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislamu, sote tunajua kwamba siku zaidi ni siku za furaha, na furaha inaingia kwa watu wote, sawa kama ni watoto, sawa kama ni vijana au ni watu wa makamu na watu wazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Idi, diunakum inna likulli qaumin idun. Alisema aliwaacha watu wafurahi na waonyeshe furaha yao, kwa sababu ni siku kuu, ni siku adhimu. Lakini tujue kwamba laisa lidu liman labisa aljadid, siku kuu si kwa kuvaa nguo mpya tu, lakini innamal idu liman khafa alwaid, siku kuu inakuja kwa wale wote ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa msingi huo, wazee ni lazima tuzingatie mazingira ya jamii yetu ambayo tunayokwenda nayo. Katika kipindi hiki, vitendo vya udhalilishaji hasa kwa watoto na vijana imekuwa ni vikubwa. Kwa msingi huo, ni wajibu wa mzee ahakikishe kwamba umri wa kijana analindwa na anapatiwa haki ya msingi. Tunajua kwamba kuna watoto ambao ni kuanzia mwaka mmoja au kuanzia mtoto mdogo mpaka umri wa miaka 7. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika athar anasema daibuhum sab'an, chezeni nao kwa muda wa miaka 7. Kwa hivyo ni umri ambao mtoto anatakikana acheze. Kwa hivyo hata katika sikukuu ni vyema akawekewa mazingira ya kucheza nayo. Lakini vile vile kuna mtoto ambaye ni wa miaka 7 mpaka 14. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia alimuhum sab'an, kwamba wafundisheni kwa muda wa miaka 7. Kwa hivyo kwa msingi huo, mtoto huyu tunapokwenda katika sikukuu kuna mambo mengi ambayo vile vile anatakikana afundishwe. Lakini je, nani atacheza naye? Nani atamfundisha? Hili ni suala ambalo linabidi lizingatiwe ili katika kufanya hii mtoto kupata hifadhi. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia rafiquhum sab'an, wafanyeni marafiki kwa muda wa miaka 7. Kwa hivyo hata mtoto wa miaka 15 mpaka miaka 21, ingawa wakati mwingine tunasema ni kijana, lakini bado naye ana haki ya kufanya au kuwekewa rafiki, mtu wa kufuatana naye au wa kuendana naye au wa kushauriana naye, na hapa ndipo atakapopata ulinzi. Tukitizama katika dharuratul khams, mambo ya msingi matano ambayo dini ya Kiislamu umekuja kuyachunga, vile vile kuna kuhifadhi dini. Je, katika sikukuu, katika kumlinda mtoto, vipi tutamlinda katika kumhifadhia dini yake? Lakini vile vile kuhifadhi nafsi yake. Kuna magari yanakwenda, mtoto atahifadhiwa vipi ili uhai wake uweze kuendelea, asije akafanyika kitu kikapoteza uhai wake. Lakini kuna kuhifadhi mali. Je, mali ya mtoto, ikiwa pesa alizopewa, ikiwa mapambo aliyopewa, yatawekwa kwamba huyu mtoto atahifadhiwa kiasi gani? Lakini vile vile na kuhifadhi irdhi yake, heshima yake. Je, mtoto kwa nguo alizovaa ataheshimiwa? Je, mtoto kwa anapokwenda atakuwa amelindwa heshima yake? Lakini je, mtoto atakuwa ana uhuru wa kufanya mambo yake ili waweze kulindwa ile heshima yake? Tukiyatizama yote haya, takriban tutakuta kwamba wazee na vyombo mbalimbali kila kimoja kinawajibika kuhakikisha kwamba mtoto analindwa. Lakini katika kutekeleza hili ni lazima kuna wakati, kuna vitu ambavyo ni lazima tuvizingatie ili haki ya mtoto ya kulindwa ipatikane. Cha kwanza ni lazima tutizame mtoto anatoka katika sikukuu anakwenda wapi? Hiki ni kitu cha muhimu sana kutizama. Mzee au vyombo ambavyo vinasimamia jamii ni lazima vitizame ni pahala gani ambapo panakuwa mahsusi kwa watoto, na je, mazingira yaliyowekwa yametizama mahitaji ya watoto na kulindwa kwao. Lakini mavazi atakayovaa mtoto, Je, mavazi atayovaa mtoto ni mavazi ambayo yatamlinda mtoto au mavazi ambayo yatamdhalilisha mtoto? Ni mavazi ambayo yatamfanya aheshimiwe au ni mavazi ambayo yatamfanya asiheshimiwe? Lakini vile vile mapambo. Kuna mapambo tunajua kwamba wako watu wa namna nyingi. Je, mapambo ambayo atakayovikwa mtoto ni mapambo ambayo yatamfanya aheshimike au asiheshimike? Je, ni mapambo ambayo yatamfanya awe salama au yatamweka katika matukio ambayo yatamfanya awe hatarini? Lakini vile vile wapi anakwenda mtoto, muda gani anakwenda mtoto? Lakini cha muhimu zaidi ni kwamba nani anafuatana na mtoto. Mtoto asije akaikuwa na watoto wenzake na pengine akapewa watoto wengi. Mtoto ajulikane kwamba anakwenda atafuatana na nani. Na hapa tunapozungumza watoto tulisema kwamba kuna watoto wa kucheza, ni lazima wawekewe watu ambao watawahakikishia kwamba watacheza. Kuna watoto wa kufunza, ni lazima kwamba kuna watoto ambao wahakikishe kwamba watafuatana na watu wa kuwafunza. Lakini kuna watoto wa murafaka, ni lazima ujue kwamba ni rafiki gani ambaye anayetoka naye na rafiki huyo awe mwema. Iwapo mzee au vyombo vinavyosimamia havitosimamia haya, ina maana havikutekeleza wajibu wake, na dini ya Kiislamu inatuambia kwamba kila mtu atekeleze wajibu wake. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kuhusiana na kile alichokichunga. Mwenyezi Mungu ametupa amana na amana aliyotupa atakuja kutuuliza. Watoto ni amana na Mwenyezi Mungu hatopenda amana yake ije idhalilishwe. Mazingira tuliyokuwa nayo si mazuri, si rafiki sana. Tunajua kwamba kuna watu ambao wanakuja wanawabaka watoto. Kuna watu ambao vile vile wanawanyang'anya watoto. Kuna watu ambao wanawadhalilisha watoto. Na hapa tunapozungumza, ina maana tuwazungumza umri wote, wote ambao wako katika usimamizi wa wazee wao. Kwa hivyo ni jumla, ni wajibu wa mzee kuhakikisha kwamba ni wajibu wake kulinda usalama wa mtoto. Ni wajibu wa mzee sawa kama ni wajibu wa mlezi au vile vyombo vilivyowekwa kuhakikisha kwamba watoto wanatekeleza na wao vile vile wanafurahia sikukuu yao huku wakiwa salama, wasije wakadhalilishwa. La yunkar taghayyiri al-ahkam bitaghayyiri zaman, hakukatazi kubadilika baadhi ya mambo kwa kubadilika zama. Kwa hivyo wazee na vyombo vinavyosimamia usalama na haki za watu ni lazima wahakikishe watizame jamii yetu ikoje, na hakukatazwi kubadilika baadhi ya mambo au kuna mambo yakawekwa au taratibu zikakatazwa ili kuhakikisha kwamba watoto wetu na wao wanafurahia sikukuu kama wanavyotakikana kufurahia watu wengine. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum.
Zetu nasaha ni nzuri tu, naomba tuzishikeni, na Mola wetu atatupa kheri kwenye hii Ramadhani. Ni Ramadhan, Ramadhan na Zafela.